Kumbuke mahali mtoto wako.
Mimi sasa kutoka leo urafiki yako siitaki. Kwanza wewe naweza kukupiga makofi sana, fanya utoke hapa. Kwenda kutoka saa hii.
Hebu achana wewe, Mama Reagan.
Kwanza wewe unajua hausikiangi maneno wewe.
Achana mimi.
Acha na acha.
Eh? Hausikiangi wewe. Hausikiangi wewe.
Acha, acha, acha.
Eh?
Okay, hi guys. Nani kuja? Kujeni hapa. Kuja, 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 kuja. So tumekuja tumefika manzi na tumechoka. Tumechoka juu tumetoka mbali, tumekuja amesema anatupeleka kwa Mama Reagan, si ndio? Anatupeleka kwa Mama Reagan, huko ndo kuna mtoto. So umesema mtoto ako kwa Mama Reagan. Na tumemchukua simu, hatujui kama kuna communication yoyote amecommunicate tu simu bado tuko nayo na sasa ndo tunaelekea pale kwa Mama Reagan tuone kama tumechoka. Hata mkiangalia afande tumechoka, si ndio kweli?
Sawa.
Sana. So tunaingia pale, amesema kwa Mama Reagan ni pale.
Toka sana.
So tunataka tufike pale kwa Mama Reagan tuone kama tunaweza kupata mtoto ama tutapata mtoto. Direct naomba kamera itembelee chini. Tutaki watu wajue mambo tuna nini huko.
Madam, nasema mtoto aliachia Mama Reagan.
Nimeacha Mama Reagan.
Hmm.
Anaishi huko.
Ulimwambia ameenda wapi? Ulimwambia ameenda wapi?
Simwambia nilikuwa nimeshikwa.
Ulimwambia ulikuwa umeshikwa?
Eh.
Na nini? Na wazimu.
Nimeshikwa, si mlikuwa mmenishika. Mlinidanganya mkaniita.
Ulikuwa unamwachia chakula ya mtoto?
Sie ni mama anaweza kusaidia.
Kwa Mama Reagan ni wapi?
Ni hii gate ya blue.
Hii gate ya blue hapa.
Supita tuonyeshe. Sasa sisi ndio tunajua mahali tunaenda. Kito.
Ah, si nyinyi ndio mnaonekana mnajua hii kazi sana.
Acha
Ingia tuende.
yetu ya.
Mtoto kwa Mama Reagan. Twende kwa Mama Reagan.
Mama Reagan.
We.
No.
Sumuite. Unasema ni huku sisi tunamjua.
Kwani tulikuwa tunakuja huko?
Sisi tulikuwa tunakuja huko. Muite. Utuambie ni huko.
Mama Reagan.
Ni nani? Nani huyo anagonga gonga? Ah, Mama Sheila. Habari yako?
Nzuri sana.
Mbona mmejaajaa hapa na watu hapa nje?
Habari ya mama?
Mzuri sana.
Mama habari.
Tumekutembelea.
Eh, mmefanya vizuri. Kuna shida yoyote?
Huyu unamjua?
Eh, huyu ni rafiki yangu huyu Mama Sheila. Habari aje? Mbona unaniangalia kama mwenye hutaki kujibu na eh?
Siongei sana, nimekasirika. Siongei sana.
Uongei sana, shida iko wapi? Shida iko wapi?
Mtoto wangu ako wapi?
We,
Mtoto tena, wewe jana ukitumana ule jiki msichana na huyo kijana wa kujia mtoto. Si wewe ndio ulitumana jana wakuje tukaachana.
Ukapatiana.
Sasa ningefanya aje? Na wewe ndio jameni, wewe ndio uliniambia hapo
Ukapatiana.
Ndio nilikwambia kuna mambo inaendelea hapa.
nikuachie, nipeane. Uliniambia nipeane watoto, sasa ningefanya nini?
Haya. Sawa.
Eh? Ningefanya nini Mama Sheila?
Okay, nikuulize.
Hey.
Naomba nikuulize kidogo. Songa karibu hapa. Songa. Alikuwa amekuachia mtoto?
Alikuja akaniachia mtoto wake, sasa baadaye anatuma msichana na kijana wakujie huyo mtoto. Sasa mimi nikapeana juu aliniambia watoto nipeane mtoto. Tena sasa anageuka. Unataka kuniwekea shida?
Wewe ulitumanisha mtoto, nani alikuja akachukua mtoto? By the kwa message mtoto ametumanishwa achukue.
So hakuna mtoto sahi.
Hakuna mtoto wako.
Hata mkiingia hapa kwa hii nyumba yangu hakuna mtoto. Alitumana jana mtoto akujiwe.
Mi najua nilikuachia wewe.
Sasa wewe unataka kuniwekea mimi shida.
Mi niliachia wewe.
Unaniwekeaje shida na wewe ndio ulisema mtoto wako jana akujiwe? Na nikapeana. Ningejuaje kama hajapea wewe
Ulipea nani?
we mama, kwani uko na ujinga aina gani madam?
ndio ulitumana nipeane. Eh? Aliniambia jana kabisa kweli, akaniambia peana huyo mtoto.
Kwani uko na kisirani aina
Hebu
Eh?
gani?
toa hiyo simu yako message vile nilikwambia.
Simu hata hapa ndani naweza nikatafuta. Eh?
Tafuta ulete hapa.
Simu hapa naweza ndio hii nikaweza nikawaonyesha.
Hebu ona hii ujinga.
Hmm? Ndio hii simu hata hapa mkiona.
Yaani wewe unafikiria siku mzima tushinde kuzunguka.
Simu iko hapa eh? Hata ukiangalia sisi ni message ni alikuwa anatuma tuma hizo message.
Alituma message. Hebu tuone.
Akaniambia nipeane. Sasa tena unataka kunigeuka uniwekee mdawama. Mimi sasa nilikupea. Eh? Nilipeana watoto mtoto juu ulisema.
Wewe unafikiria tuko hapa kucheza na wewe madam?
Eh?
Si hizi message zimepatikana kwa huko.
Ya tubeba ujinga huyu.
Peana mtoto kwa Lucy.
Eh.
Surenge mtoto wewe.
Si ndio hizi hapa?
Na hata huyo Lucy, sasa huyo mtoto na ni mtoto wa shule, hata mimi najua, hata huyo mwingine mwenye ameniachia ni wa shule.
Sasa unashinda kutuleta kwa huyu aje na ulitumana mtoto achukuliwe.
Ningejuaje kama yeye si na message inaonyesha ni yeye alituma.
Ningefanya nini na message inasema peana mtoto utachelewa.
Mtoto wako wapi?
Wewe uliniambia utachelewa kukuja.
Hiyo message najuaje kama ni mimi
We madam, we madam,
Sasa ni wewe, si ndio hii jina tu yenyewe
nilituma?
unatuleta huku na mtoto ulisema achukuliwe.
inajionyesha hapa.
Unajuaje ni mimi nilituma?
Wamama wa siku hizi jamani, hata sasa ndio wewe ulikuwa venye ulikuwa rafiki yangu wa karibu.
Nilikuachia mtoto uniangalie.
Nimekuamini.
Nilikwambia nilikuwa wapi?
Mimi lawama za watoto mimi wa sasa hata kutoka leo sitaki uniachange mtoto wako. Si unaniachanga mtoto na kungojea mtoto. Leo umenigeuka.
Nilikwambia niko wapi?
Ai, mimi umenigeuka.
Nilikwambia niko wapi?
Huku niambia hata mahali huko. Juu mimi ulinitumia tu ati mtoto anakujiwa. Na wakakuja sasa mimi ningefanya nini?
Kicho, mbona hii mama?
Eh?
Nani mtoto ako wapi Beki?
Niliachia mama.
Kwani utashinda kufanya siku mzima kazi yako?
Niliacha mtoto hapa. Niliacha mtoto huku.
Mtoto mgani? Sasa hata afande hata kakiwa wewe ungekuwa umeona wewe mtoto.
Huyu anajua mahali mtoto ako.
Nyumba yangu ndio haina hata mtoto. Si mngeangalia muangalie.
Nani?
Sina mtoto.
Huyu mtu
Sikiza.
Hizi
Nani?
anatupima huyu.
kesi za watoto zimekuwa mingi. Huyu mama na hata ashughuliki.
Hebu jaribu kuangalia kama utaona mtoto hapo.
Ashughuliki na mtoto wake huyu.
Hebu wacha angalie kama tunaweza ona mtoto.
Aingia. Nyumba yangu unaweza angalia ndani, hakuna hata mtoto hapa ndani. Muangalie muone mtoto mgani hapa ako hapa.
Kuna mtoto huko ndani?
Hakuna mtoto hapa ndani. Ako wapi huyo mtoto?
Hakuna mtu hapa na.
Alikujia huyo mtoto. Aliniambia kabisa nipeane mtoto akujiwe.
Kido, huyo mtoto ni saizi.
Ningefanya nini?
Si ni mtoto wa miezi 8. Mtoto mdogo.
Sasa ona, tena ni mtoto wa mtoto wake.
Wewe madam, ni ujinga gani unashinda kutubeba sasa wewe?
Ningefanya nini?
Wewe unajua ni mtoto wake?
Ni mtoto sasa ningefanya nini?
Wa Sheila.
Wa Sheila, ningefanya nini?
Na Sheila mwenyewe unasikia ako wapi?
Na Sheila naye ni mtoto wa shule sasa sijui naye mahali yako hata ni student.
Hajakupea mshene akuambie mahali mtoto wako.
Hapana, hajaniambia kama mama yake amemtuma, si hajaniambia. Ningejuaje kama sasa ni mama yake amemtuma?
Hakuna mtoto hapa.
Alitumana jioni mtoto akujue, ningefanya nini?
Madam, madam, mtoto ako wapi?
Mtoto nilimwacha kwa Mama Reagan.
Sasa wewe unataka kunigeuka mimi?
Fanya hivi, afande, wacha hivi. Wacha wenyewe waulizaneni.
Hapana.
Huyu ako na hidden
Ulizaneni hapa.
Hapana.
agenda.
Ulizaneni wenyewe. Si uongea na yeye.
Wenyewe wenyewe.
Wewe kwani umekuwa bubu?
Wewe jana sasa wewe ulituma hao vijana wakujie mtoto jana.
Sasa wewe ni unakuja hapa kunianika anika hapa nini mbele ya watu?
Nikuanike sasa, si wewe ni matabia zako hizo, tabia zako mbaya mbaya.
Tabia gani?
Sasa unaona tabia zako zimeonekana.
Gani?
Wewe sasa kama tabia zako zimeonekana hivyo, niongee nini pole pole?
Ulipatia huyu kijana mtoto? Ongea pole pole, bonge pole pole.
Niongee nini?
Sasa ona sasa, wewe ni rafiki ya aina gani?
Nini nitaongea pole pole? Sasa wewe kwanza wewe ndio umeniharibia jina. Kwanza unaonekana wewe ndio rafiki yangu. Umeniona unataka kuniharibia jina sasa?
Hebu kuja, hebu toa viatu ende pale chini. Kuja tutaemke pale. Sasa hizi ni mambo gani unakuja kunianika?
Madam, ni kazi gani unanifanyisha wewe?
Wewe sasa mimi hapana. Wewe kwanza rafiki, wewe hata uko kutoka leo wewe si rafiki yangu. Tunaenda wapi sasa?
Hebu simama hapa, acha kushout.
Unataka kuniambia nini?
Uliwapatia.
Niliwapatia juu message hata uliniambia niwapatie.
Au sasa hii mbona wanasema ukweli hapa?
Ningefanya poa aje? Sasa wewe kama mtoto wako umepoteza uweke nani lawama?
Si nilikwambia uwapeane chini ya maji.
Mimi sasa mimi ndio uweke mimi lawama.
Si nilikwambia ufanye hivyo chini ya maji. Sasa mbona sasa ona venye unaanika huku.
Mimi wewe na mizigo yako lazima ushike, utabeba mzigo wako mwenyewe. Mimi usiniwekee dhambi. Afande mtakujia huyu. Mimi sitaki, sitaki kabisa, sitaki.
Sasa Mama Reagan hizi ni gani?
Sitaki. Unipake mimi uchafu mimi sasa tisemekane nimeficha. Siku hizi kesi za watoto zimekuwa mingi.
Sasa unajua nasema mimi bado nilikuachia mtoto.
Sitaki. Uliniachia bora, lakini sasa evidence iko wapi inaonyesha uliniachia?
Sikuna message.
Message
Mtoto ako in danger wewe unaniambia hivyo.
unaniletea. Sasa kwa intention wewe uko na makosa. Wewe ulisema ulinitumania mtoto akuje. Ningefanya nini?
Wewe mama,
Afande huyu, ni afande mimi kusema ukweli, huyu mama mimi najuanga kama yeye ni rafiki yangu.
wewe hebu jibizaneni mjue mahali mtoto wako. Mimi niko na haja na mtoto sasa.
Sasa yeye awaambie alinitumania mtu alinitumania jana msichana na kijana wakuje. Mimi naye nikapeana. Ningefanya nini? Ningejuaje kama ni uongo? Nikapeana. Ningefanya nini?
Madam, si umeniambia tukuje huku ndio uliacha mtoto.
Ningefanya nini?
Mimi si huku ndo niliacha mtoto.
Ai, huyu mama kumbe hivyo ndio unakuanga ndio unisingizie mimi sasa.
Si uchukue. Chukua mahali uliacha basi.
Mimi. Enda uchukue mahali ulimwacha juu mimi sasa
Useme ukweli. Useme ukweli maneno iishi. Shida yako ni nini?
Chukua mtoto basi tuende.
Juu mimi sasa kama aliniachia mtoto na mtoto na akatumana watu wakujie, ningejua aje? Ningejua aje? Message inaonyesha kabisa nikujie mtoto. Ningefanya nini?
Ulikuwa unafikiria huyu ni sisi unashinda ukipigisha makelele huko, sasa umekuwa bubu hata uongei.
Hapana. Hapana.
Mbona uongei?
Sasa si ndio hiyo anataka mimi nionekane mbaya mbele ya watu?
Si ulikuwa unaongea na unapiga makelele unasema huyu mama ulimwachia mtoto.
Hebu mrudishe hapo kwa tuende tuongelee hapo kwa mlango.
Kwanza amemvuta chini.
Amenivuta, yani ndio hataki ukweli ionekane,
Huyu anatupima by that.
Hebu kuja huku, kujeni huku.
Hataki ukweli ionekane. Mwenyewe aambie mahali mtoto juu alitumana mtoto akujiwe. Awaambie ukweli.
Wewe unakuwa muongo wewe.
Madam, kelele ulikuwa unapiga mingi, sasa umekuwa bubu tukifika hapa. Wakati tumefika, si alikuwa anasema amekuachia mtoto na alikuwa anapiga kelele tukiwa huko.
Lucy alikujia saa ngapi?
Tena ilikuwa saa majioni jioni.
Sasa wakati tumefika hapa sasa umekuwa bubu tena uongei.
Lucy anakujia mtoto. Mimi nikasema mama amesema na kakijana kengine hapo nikasema haya chukueni ni sawa tutaonana kesho.
Sasa nikuulize,
Ningefanya nini?
mtoto hapatikani, mama yake hapatikani.
Hebu nikuulize madam. Wewe Lucy unamjua?
Ni mtoto wake.
But Lucy
Sasa Lucy Sasa yeye kumbe ni mtoto ameachiwa na anakuja kuniwekea lawama. Eh? Anataka kuniachia Rafiki yako sasa.
Lucy ni rafiki yangu pia yeye. Si wewe peke yako niko na wewe.
Sasa ona. Unaona sasa venye watoto wanapoteanga?
Si wewe peke yako.
Hivi ndio watoto wanapoteanga hivi kesi na watoto wanapotea kabisa na mtawaona.
Unajua mimi sasa, okay.
Kesi zinatokea kama hizo.
Mimi let me be open, let me be open. Mafans, nyinyi mnasema sisi tuna treat Mama Sheila vibaya. Nyinyi wenyewe mnajionea tu.
Sasa huyu anasema aliachia huyu mtoto.
I think you see everything. Sasa yeye aliachia huyu mtoto, si ndio?
Kulingana na vile mnasikia.
Na mtoto mwenyewe tena akatumanisha kulingana na venye
Huyo mvulana alikuwa anakaa aje?
Kulingana na venye mnasikia.
Kijana kengine hivi tena hata alikuwa anakaa madred dread hivi na amekuja tu na yeye. Eh? Nikajua.
Wakabeba mtoto.
Na wakaniambia mama amesema tumetumwa mtoto akujiwe. Nikasema ah, hiyo si tutaongea na mama yako baadaye. Na mimi nikapeana mtoto.
But yeye pia alikuwa ashakwambia.
Eh? Alikuwa ashanitumia text kwa message.
Akakwambia kuna mtu anakuja.
Kuna mtu anakuja, nimpe niruhusu achukue mtoto. Masaa nitachelewa kukuja. Sasa saa hii mtoto hapatikani, anataka kuniwekea mimi lawama. Lawama gani anataka kuniwekea mimi sasa? Nionekane mbaya mbele ya watu. Eh?
Kuja tuongee tu hapa. Sikiza nani? Cheki. Peana tu mtoto na kuomba tu.
Sasa mnawapea na njia gani?
Sikiza, mtoto ako wapi?
Mnawapea na njia gani? Mtoto ako safe.
Mama, nimeona watu kaa wewe wengi sana wewe.
Mtoto ako. Mtoto ako wapi? Kuja tusimame tu hapa.
Na nikuulize, kwani huyu mama anakuanga mkora?
Mtoto ako safe.
Huyu mama yani mimi tabia zake nimekuwa nikizificha.
Ako safe, ako wapi? Na mbona unatuleta huku? Mbona unatuleta huku?
Si mnafuata, si mmeinsist.
Lakini amekuwa mbaya. Mimi nakuwa namfichia mambo mingi sana.
Anakuanga na tabia gani?
Tabia za kuacha mtoto kila wakati, kuniachia huyo mtoto, hata nikimwambia niko busy, hata saa hii nilikuwa nafua. Nimeachana na nguo zangu huko chini kufua, ameniambia ningojee mtoto dakika 2 nakuja. Kumbe tabia zake ndio hizi. Leo apatikane tu aonyeshwe mbele ya watu tabia zake venye ziko.
Anakuachianga mtoto ukikaa naye.
Anaachia, ananiachia. Eh, ananiachia, ananiambia mtoto akujia masaa ingine. Na mimi nakubali. Sasa raundi hii sasa anataka kuniwekea lawama mtoto atako wapi? Ananiachia, ananiuliza mahali mtoto wako na alitumana jana mtoto akujie. Sasa tena sasa anataka kuniambia mtoto ako wapi? Yeye ndio ajiulize mtoto wake ako wapi, asiweke mzigo kwa mimi, ajue mtoto wake mahali yako. Hmm? Hizi kesi zimekuwa mingi sana. Afande, hizi kesi zimekuwa mingi.
Za watoto kupotea.
Watoto kupotea afande, hizo ni tabia zake. Hizo ni tabia zake sasa leo zimeonekana.
Sasa wewe naona unaanza kutugeuzia hapa.
Hakuna wewe sasa, wewe tabia zako zimeonekana tu leo. Wacha uonekane tabia zako mbaya. Eh? Naishi kukuvumilia, kumbe rafiki wewe utanikula baadaye. Wewe unataka kuniletea mashida. Kutoka leo hata hiyo rafiki sitaki. Hiyo rafiki yako kwanza kutoka leo sitaki kabisa. Wacha nikae peke yangu nijue sina rafiki.
Kuja hapa. Kuja hapa. Huyu mama mmejuana naye kwa muda upi sasa hivi?
Eh?
Kuja hapo
Kuja hapa sasa.
Nimekaa kaa, tumekaa sana, huyu ni rafiki yangu nilikuwa namwaminia sana.
simama hapa. Simama hapa.
Hmm?
Mmejuana naye kwa muda upi?
Karibu miaka 4 tukiwa kwa urafiki. Sasa miaka 4 unaweza niambia hiyo ni kidogo, si hiyo ni long sana.
Ah, sasa ongea, ongea.
Eh? Miaka 4 kwa urafiki na kuficha mambo yako yote hizi.
We.
Siongee.
Eh?
Unataka niongee niseme nini?
Suweka
Mtoto wako hapa.
haujafuta kindukulu.
Eh?
Si umesema mtoto yuko hapa?
Mtoto kama hayuko hapa, wewe hiyo matabia zako mbovu hizo.
Nini ingine mnataka?
Na ya kushinda umeniachia mtoto umeenda, eh?
Ni nini ingine? Lazima uongeze tabia mbovu.
Na hata umeolewa lakini hata unachili tu kwa ndoa yako.
Unajua anavutanga bangi.
Hmm? Hata sijawahi muona akiwa anavuta bangi lakini sana shidua kama maybe anafanya mambo zingine.
Si
Ni Lucy ndiye
Eh?
kwa message
anajua.
Eh?
inasema hivyo, si inaonyeshana hivyo.
Eh?
Ni Lucy anafutanga bangi na muratina huyu.
Sasa maybe ananificha mara mingi sionangi. Mimi naonanga hata akiwa amekuja naona tu ako sawa tunacheka.
Unaona ni kama ako normal, hii macho inaweza kuwa nje hivi normal.
Hmm? Sasa ni kama hata ametoka kuvuta bangi ndio amesahau mahali ameacha mtoto, maybe hata ameacha kwa hao wanaume wake huko.
Hebu acha kuongea mimi mambo
Hakuna niseme nini?
Amevuta.
Acha kuongea mingi.
Ona macho hata venye inakaa hivi hata eh?
Hata hii ina make sense. Umevuta ukasahau mahali umeacha mtoto.
Hauna hata macho yenyewe imekuwa nyekundu kama nini? Mwangalie vile. Eh?
Mvuta bangi huyu.
Sasa alafu anataka kuniwekea lawama ati mtoto wangu. Mtoto wangu ulikuwa umeniachia nikungojee lini?
Wewe siukumbuke.
Na mimi mwenyewe umetumana jana watoto wakujiwe.
Siukumbuke mwenye ulipatia
Eh?
We.
Mtoto akujiwe jana.
mtoto mara.
Si nimewaleta, si wewe ulishika simu yangu ukaona message Mama Reagan.
Tena saa hii unanigeuka. Eh? Hey.
Umepata kenye ulikuwa unataka.
Na wenye ulituma wako wapi? Lucy ako wapi na ule kijana?
Mimi nilituma nani? Si nilikuwa kwa mikono zako saa hiyo. Nilitumana saa ngapi?
Ulikuwa kwa mikono zangu saa ngapi?
Eh, si ulikuwa unaniharass huko.
Huko saa ngapi?
Sasa alitext,
Nimetumana imefika saa ngapi?
Huko saa ngapi?
alitextia huyu.
Nilitext saa ngapi?
Ulinitextia ukaniambia masaa ya jioni.
Saa ngapi? Sasa ndio mnataka kuelewa, acha hata mimi niongee.
Eh? Hiyo masaa ya jioni kitu kama saa 12 ikiwa inaelekea nikaona masaa kweli inaenda.
Mambo yenye unaosema ukipatiwa mahali unaweza andika vizuri.
Eh?
Nini?
Nakumbuka vizuri vile mambo ilikuwa inaendelea.
Si mmekuja hapa muone kwenye mtoto wako.
Mtoto
Wewe unasikia swali
Mnangoja
mwenyewe ako wapi?
yangu?
niwaoneshe mtoto kwenye yako.
Ako wapi huyo mtoto?
Sikiza nikuulize madam.
Ako wapi?
Mtoto, mama wacha tukwambie,
Sikiza nikuulize.
Eh.
mtoto amepotea. Na venye mtoto amepotea, yeye ndiye anajua penye mtoto.
Eh?
Sasa sisi tumemuuliza,
Sasa mimi asiniwekee hiyo.
Akasema mtoto
akatuambia
Kuwa clear unaongelelea mtoto mgani?
Ah, ah, ah. Eh?
Sheila ndio amepotea, si Liam.
Liam ako wapi?
Liam hiyo ni jukumu langu mimi kujua.
Na mbona umetuleta hapa hapa?
Si nyinyi mmeinsist.
Sasa eh?
mbona tuzungushe unatubeba hapa hivi?
Na si mmeinsist niwalete huku kwa Mama Reagan, si ndio huyo?
Sasa si ndio sasa tukisema anavuta bangi si mtasema huyu hata amevuta amechanganyikiwa.
Si ndio? Sishakubali nilikuwa nimemwachia mtoto, mnataka nini?
Hata ashavuta, alikuwa ashavuta.
Huyu amechanganyikiwa tena ashasema anajua tena mahali mtoto mwingine. Sasa wewe usiniwekee lawama mimi.
Si umeshakubali mtoto alikuwa
Mimi
Wewe sikiza.
ameachwa hapa.
aliacha alafu ukatumana.
Alafu
Sikiza.
Sasa sini eh?
bas, mmeshajua sasa.
Sikiza nikuulize madam.
Eh?
Tukisikizana hivyo madam venye anasema kwanza
Eh? Sasa ona sasa.
Si umeshakubali mtoto alikuwa
Mimi
wewe sikiza.
ameachwa hapa.
aliacha alafu ukatumana.
Sikiza.
Sasa si ni eh?
Alafu basi mmeshajua sasa.
Sikiza nikuulize madam.
Eh?
Tukisikizana hivyo madam venye anasema kwanza kumbuke mahali mtoto wako.
Eh? Sasa ona sasa. Eh?
Unaweza kumbuka?
Mimi sasa kutoka leo urafiki yako siitaki. Kwanza wewe naweza kukupiga makofi sana, fanya utoke hapa. Kwenda kutoka saa hii.
Ah, hebu wachana wewe Mama Reagan, wachana mimi.
Wewe kwanza wewe unajua hausikiangi maneno wewe.
Ah, we.
Wacha na wacha.
Eh? Hausikiangi wewe. Hausikiangi wewe.
Wacha wacha wacha.
Eh?
Kwa wewe.
Wacha.
Afande, wacha nionyeshe huyu mama, wacha nimuonyeshe.
Utapiwa wewe.
Mimi
Wacha
Achana yeye,
wewe.
nimuonyeshe.
Sasa ona hii ni kazi gani
achana yeye, achana yeye.
Afande, wacha nimuonyeshe
nyinyi?
Achana yeye.
huyu, nimpe makofi kwa kutoka leo wewe si rafiki yangu wewe.
Wacha, achana yeye mama.
Urafiki imeisha kutoka leo.
Wacha.
Eh?
Kitoa sasa ni upuzi gani na wewe unaniletea huku na wewe huku tena ni vita.
Rudi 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 rudi.
Huku tena unanileta huku ndio
Eh? Wewe sasa wewe, eh?
Wewe unajua huku venye unanipiga piga makofi hivi.
Eh?
Ulikuwa unataka ndio hii kitu yote
Sasa huyu mama
Wacha ujinga.
ifanyike.
usiniharibie jina kutoka leo, mimi si
Wewe na unataka
Wacha ujinga.
rafiki yako wewe.
kufanya nini?
Eh?
Wewe tulia wewe.
Ah, wewe msiniletee. Mnapanda mnataka kina hata
Mimi si rafiki yako.
Director
mshinda hapa mkiletea
Eh?
ameangusha wapi mic?
ujinga.
Ameangusha wapi mic?
Mike niko nayo.
Hakuna.
Unanipiga makofi aje wewe? Unanipiga mimi nimekosea nini wewe? Mimi nimekuleta huku. Kanda ananifuata ananipiga makofi ya uso tu.
Huyu mama ni by the
Sasa huyu mama huyu kwanza ile hasira niko nayo.
Unaona venye amekasirika hapo napigwa hapa juu
Achana yeye.
Wewe,
yako
Wacha achana yeye.
wewe.
kitoo. Unajua napigwa hapa juu yako.
Wewe, madam.
Ah, wendeni huko.
Mimi nitakosana na huyu madamu wenu huyu.
Madam takushika madam.
Wewe kwenda huko. Sasa ona umenikosanisha na Mama Reagan hapa.
Wewe, wewe, madam wewe, takuweka ndani.
Utakuwa unaniangalilia. Unajua ni yeye ananisaidianga huku.
Sitaki kukupiga mimi.
Ona sasa venye anafanya.
Shika hapa, nishikie hapa.
Sitaki kukupiga mimi.
Wewe
Shika hapa.
Enda na huyu hapa.
usiniletee kitoo pia wewe.
Ukileta vurugu huku tena na kuweka ndani, unasikia?
Unanipigia wewe, huyu shida yake, wewe shida yako ni gani?
Unyamaze kwanza.
We.
Nipe nini yangu? Nipe.
Nimechukuliwa huko. Sijui nani amechukua.
Nipe. Wacha nijiweke vizuri kwanza.
Huyu mama nawaambia anavutanga bangi na nyinyi hamumuoni.
Sasa ananipigia mimi nini?
Eh? Anavuta
Tumempata na bangi.
Sawa mama, kisirani
yaya, eh?
Tumempata na
ni ya nini?
Sasa huyu hata mfunge bwanake akuje
Unanipigia mimi nini wewe?
Sasa unataka tufanye aje?
ndio amuone. Tunaambiaga bwanake na asikiangi.
Wewe unajua bwanangu wewe.
Huyu kasikia hana mzee, huyu hana mzee.
Wewe mimi nakuwa
Sasa tu
Ama ni ule mwalimu.
bwanangu, unajua bwanangu Ona wa mama plot moshene.
sasa ndio mwenye unaleta leta maybe tutajuaje? Eh?
Tulia, usifanye.
Analeta tanga wanaume.
Kila wakati yani anabadilisha tu, sasa tutajua mgani ndio wake.
Madam
Muangalie vile. Eh?
sasa unataka aje?
Tutajuaje mgani ndio wake?
Kuja hapa.
Amejaza.
Kwenda huko.
Sema ukweli yake tumjue.
Eh? Alafu sasa hapa anataka kuniekelea hapa na ati mtoto mtoto mtoto, mimi uliniachia na
Sema ukweli yake.
Madam, sasa unataka aje madam?
umetumana akutiwe. Wewe mama unikome bebe. Eh? Unikome kabisa.
Achana yeye madam.
Eh?
Sasa wewe unataka aje? Msipigane hapa tena.
Ananifanya nikuwe na hasira, nasikia hata kumpiga saa hii.
Ndio ana ndio.
Mbona anakudanganishia?
Hizo kesi za watoto mimi siwezi taka kusikia.
Sawa.
Eh?
Beki, sema mtoto ako wapi, uache ufale yenye unafanya hivi.
Na wewe utaacha kuniharasarasa hapa na wewe. Unaniharasarasa aje hapa?
Unyamaze.
Leo sitapumua.
Cooperate. Cooperate.
Wewe una saidi na nani wewe?
Cooperate.
Unanisaidia hapa kutafuta mtoto ama unataka ni cooperate?
Wewe ndio kwani unasaidia kutafuta mtoto?
No, hapa narushia hapa maneno. Mnanipiganisha kila mahali. Sasa hadi watu wa plot sasa wananiona aje?
Ndio nakuuliza aje, unataka usaidiwe
Nini mnataka?
Hizi plot yenu, si yenu
kutafuta mtoto?
Na wewe hata usiniletee.
iko huko mbele.
Ananijua, sinasikia ni rafiki yangu, mnakuja hapa kuna
We, usinyamaze.
Si wewe ndio unaleta, sisi tulikuwa tunamjua, sisi tulikuwa tunamjua.
unaona venye anaropokwa hapa maneno. Hiyo ndio ulikuwa unataka aropokwe.
Nyamaza.
Sisi wewe ndio umetuleta huko.
Wewe endeni huko.
Si ndio kutupeleka kwa mwenye aropoki.
Yaani hao mbele nimepeleka nini? Siwapeleki. Sasa ni nani mnataka mtoto wa nini?
Tupe mtoto. Sisi tunataka mtoto.
Mnataka mtoto by the way wa nini?
Yaani amenipiga makofi za
Liam anakuja wapi history yote?
We,
macho huku uso.
Alafu sasa nataka kuniletea mimi lawama ati mtoto mtoto na mtoto ametumana jana jioni akujiwe. Eh? Wewe?
Simshajua Mary, mlikuja kwa Mama Reagan.
Mimi nikiongea mafans waseme mimi namharass. Mimi nimemharass wapi?
Hata wao wameona.
Si amenipiga mimi.
Jaribu.
Akakupiga piga tu for nothing.
Walai mpaka hata sasa.
Baki, ni nini unataka?
Walai lazima nikikata kamera utaona utaenda. Ona dhani unaenda tu hivyo vizuri.
Afande, tupe uamuzi wa mwisho mtoto, tunataka tupate mtoto. Tupe uamuzi wa mwisho kutoka huyu mwanamke.
Madam
Wewe tu utatusaidia hapa.
Hizo makofi umenipika.
sema mahali mtoto wako madam.
Huwezi nipika piga vibaya hivyo, unapiga nani wewe?
Mtoto ndio tunataka, sema mtoto ako wapi ama sikiza kwanza, sikiza kwanza.
Mmepateni, simpate Sheila kwanza mwanze kuuliza story ya Liam.
Unajua mahali mtoto wako ama hujui?
Ako safe.
Swali ya kwanza.
Mimi najua kwenye mtoto wako na ako sawa.
Safe ni wapi?
Ako wapi?
Safe ni wapi?
Ako sawa.
Madam, safe ni wapi?
Mtoto Liam mtamtoa penye yako ile siku mpatie atapatikana.
Unajua hiyo mambo naongea ndio inafanya usikie unagongwa na ugongo wewe.
Mnipige mkitaka kunimaliza mnimalize.
We, nakuuliza ndio nakuuliza aje, nakuuliza kwa wapi?
Mimi sitoi mtoto.
Shinda kujifanya hapa ni.
Siwezi kuambia hapa mbele ya watu wote.
Aya, enda umwambie kando.
Eh, enda mwambie
Eh?
Tutoke, tumetoka.
kando, uache mchezo.
Mwambie.
Na nitadeal na yeye peke yake, sina nyinyi.
Mwambie penye mtoto ako.
Ona na utatuchokesha
Waende huko.
Hata sisi kwenda juu, tusimame huku.
kutuzungusha zungusha huku na ona mapua.
Mwambie. Mwambie.
Madam. Eh? Mtoto wa mtoto wako na mtoto wako. Sawa. Imekuwa kazi ngumu sana kukuhandle kwa sababu uko paliti. Na wewe kulingana na miaka yako ukifungwa saa hii, kwa zile akaunti zote unaweza kushtakiwa kutoka vita, matumizi ya mihadarati, hauwezi toka, utafungwa miaka mingi sana. Fanya aje? Muhimu sana ni mtoto. Nasikia?
Mtoto ako sawa.
Mtoto ako sawa.
Sikiza, muhimu sana ni sasa, siusikize kwanza nimalize kuongea. Muhimu sana ni mtoto, alafu pia mtoto wako. Kila mtu ni muhimu katika hii nchi. Tuko na equal right. Nasikiza mama, kila mtu anahitaji protection, sawa? Hata kama shida imekuwa kubwa sana baina yako na huyo msichana wako, kuna njia mbadala zenye ungelitumia kusuluhisha mgogoro bila hata kushinda kumfukuza. Sasa ona, mtoto wa mtoto wako hujui mahali yako, yeah?
Huo mimi najua, mimi niko sawa, mimi najua kwenye yako.
Two, mtoto wako hujui mahali yako, si ni kweli?
Na mimi msiniambie story ya Sheila.
Basi nielezee mahali mtoto wako ako wapi.
Hizi vitu zikishatoka, hizi mapaparazi hizi zikitoka nitakwambia. Wacha waende, tutaongea baadaye.
Unaita ni mapaparazi?
Unatuita zima paparazzi.
Sisi ni mapaparazi.
Sasa mbona na abuse wengine?
Sinaona hata aibu hana. Ako na kiburi huyu, anakuanga na kiburi sana.
Ati hizi ni mapaparazi.
Mbona na abuse wengine?
Anakuanga na kiburi, unaona hata venye anawaita.
Sasa nikuulize, unafikiria watu wote wanakuchukia?
Hata hana haya.
Kusema kweli, wote
Wananichukia. Unaona venye wananihasa, hata rafiki yangu nilikuwa nimemwaminia hapa amenigeuka.
wote. Ni kwa nini chukie na watu wote?
Ai, sasa ananiuliza aje?
Unafikiria ni kwa nini chukie na watu wote?
Kumaanisha kuna kitu
Ona, si tuambie tu ukweli tuachane na wewe.
si nawaambia kama nani?
Wacha nikwambie, tuko hapa.
Niwaambie mimi hakuna kitu nawaambia. Mnataka ndio mwambie Pati kwenye yako ajue kwenye mtoto yuko.
Sikiza, sikiza, sikiza. Hakuna mwenye naelezea mahali mtoto wako. Mtoto mimi mwenyewe ndiye namtaka. Umesema msichana wako ako 19 years. Wewe pia ni mtu mzima. Ule mtu mwenye anaweza kuwa anaumia hapa ni mtoto pekee. Na tunajaribu kuprotect right za mtoto, mtoto akae salama, avalie vizuri, na akule vizuri, na akikuwa wakati wa kusoma asome vizuri, sawa?
Iko hivi, nimekuwa harassed. Pati amekuwa akiniharass, anataka huo mtoto juu anajua hatuko nini. Hata kwa kamera alisema atakujia mtoto wake. Sasa mimi nimwambia mpaka ile siku atakuja na DNA ndio nitapatia mtoto. I'm just making sure that baby is safe. In the hands, atoke kwa mwanaume. Ile siku atajua huyu mtoto si wake kutakuwa aje?
Sasa nikuulize,
No, hebu hata nyinyi mni understand. Huyu mtoto I'll keep him where he is until mimi niambie ako sawa. Juu hata Sheila mwenyewe sijui kama ako kidnapped ama amefanyiwa nini kitu kingine. I don't know. Yes, I love you are here judging me. I will do whatever I can to protect that baby.
Sasa mbona wewe sisi
We toka hapa.
sasa nikuulize, wakati tulikuwa tunakuuliza mbeleni, mbona ungeniita tukae kando kando nielezee story venye iko?
Sasa ni wewe mkuja mnabebana na hawa watu surely. What is this? Hawa watu wameni expose kila mahali. What do you expect me to do?
Lakini nikuulize,
Ona kila mahali tunaenda na wao ni vita, ni kama wanaona hiyo ndio kila kitu.
sikiza, sikiza nikuulize, lakini nikuulize, kama sio wao ningeliweza kuingia aje katika hii kesi?
Hapana, ingekuonekana tu na waichimbwe chini ya maji.
Na wewe mwenyewe huku kuja uripoti useme kesi iko 1 2 3 4 tuweze kufuatilia hapo, nimeipata kutokana na wao.
I just need to know my safety.
Na ndio sababu
Hivyo tu safety yangu.
sio, acha nikwambie, na ndio sababu nawatumia sana, ndio sababu tunaenda nao sana, unaona, ili niweze kujua what next. Juu na wewe sijui ni nini kona shida na wewe.
No, as long as mimi I'm ready to put my life in line for that kid. Yes, maybe I failed as a mother kwa Sheila, but kwa huyu I'll do anything. Sheila mwenyewe hata hakuwa anajua kutoa pampers ni kusema nini. Hajui hata kulisha huyu mtoto. That baby was under my care. Sijui kwa nini naharasiwa hivyo. And I will do anything. Hata wewe serikali nitakuficha tu. Ni keep your baby safe. Because the more unamuexpose huku nje, the more Pati anapata nini? Pasi na Pati sijui vile unanya.
Acha kujitetea, sema mtoto ako wapi.
Wewe funga mdomo na hizi mapaparazi zenyu hapa. Mnaongea unaongea, tunaongea na huyu. Wewe unaongea kama nani? Unaona venye hapa wananiingililia hapa kunishinda hapa. Kwanza mko na mabibi nyinyi. Shenzi nyinyi.
Uko na bwana.
Shida yako iko wapi? Sasa you see they are provoking me. Hivyo venye wanaongea. Wanakuja hapa kunibeba kimandazi mandazi hapa mimi kama mimi ni rika yao. Can you respect them?
Si tunaongea,
Unaweza respect crew kama hii?
si tunaongea na wewe
Yes, mbona wako ongea venye unaongea hivi? Wanashinda hapa wakiniharass, wananiharass nini hapa?
sasa? Mtoto umesema tutamtoa wapi?
It's like they are happy whatever is going on. Wewe mimi nitadili na wewe peke yako. Na si kwa ubaya. Unaona mbele ya watu? I'm not saying anything. Wacha tu ni deal na wewe personally.
So mimi hutanificha mahali mtoto wako, na nikuulize ukweli, mambo ya Sheila ako wapi?
Mimi sitakuficha. Sitakuficha kitu yote. Mimi Sheila mimi sijui. Venye tu nilikwambia nilimfukuza nikashikwa na hasira nikamwambia atoke aende, that's all. Hapo siwezi kudanganya. Mimi sijui anything. Sijui kitu ingine. Unaona venye wanataka kujua.
Si uniambie nitakuamini aje kwa sababu kutoka tumekuwa na wao for long.
Hapana, fanya hivi, leave me your number, tutakuwa tuna communicate hawa kama wajui.
Hapana, hakuna, lazima tuoneshe watu ukweli.
Wacha nikuje tu nitusi. Afande, wacha tukwambie ukweli.
Enda, hata tutusi si vibaya, ati hatuna mabibi.
Najua mimi ni paparazzi, siwezi kataa.
Ati hatuna mabibi.
Lakini huyu mwanamke anajaribu kusweet talk kuingiza box. Tu anasema umpe namba mtaongea baadaye.
Eh, mtaongea nini?
Hiyo kuongea baadaye hata anaweza taka kuambia akuhonge. Tuko hapa na hatuna ubaya. Mbona tusione mtoto penye yako? Mbona anasema muongee baadaye?
Sasa anataka kuinvolve polisi peke yake.
Ndio achukue namba muongee. Huyo anataka kukuhonga kitu ama kuna venye.
Anataka kuchukua namba ya nini? Nilisikia story ya Milias.
Yeah.
For your information, mimi nafanyanga kazi yangu diligently. Mimi huwa si-involve mahali popote kuna corruption, sawa?
Hakuna privacy.
So mimi sikiza, listen, listen to me, listen to me.
So you want me, si unataka niongee ukweli?
So if anything, kuna kitu tunaongea ukweli, kwa sababu kitu yenye tunaongelea ni life. If anything, kuna kitu nataka tuongee, it's better tuongee mbele ya hao watu.
Haya, mimi ndio si ni wewe guardian wa mtoto.
One thing, one thing, huyu mtoto nikimpata nijue mahali yako. Mimi siweki mtoto katika hatari.
He. Na mimi
Nataka akue peupe, kila kitu ikuwe iko sawa, na mtoto anajulikana kila mahali yako, na utapatiwa ruhusa ya kuongea na yeye kama grandma, sawa?
nasimpate Sheila kwanza.
Two, mama yake asikufichi, hiyo lazima nikwambie, mama yake lazima apatikane, either life or dead, right?
Yeah, mi hao wakiwa involved, I'm not saying anything.
Na wewe ndio utasaidia, sikiza, na wewe ndio utasaidia kutafuta huyu mama yake kulingana na sheria. Uwezi, mimi siwezi enda kumtafuta peke yangu, ilhali najua you are the main suspect as the mother,
The main suspect.
na bado wewe ndio umechangia kupotea kwake, so utakuwa hapo, wewe ndio utakuwa hapo tena.
Mi sijachangia kitu yote.
Intention yako nao ni kitu ingine, hatuwezi kunegotiate. Unakumbuka venye messages zilikuwa zina, ulikuwa umetext huyo mtu ukamwambia mko na affairs na baba ya huyo mtoto na ni your son in law, na ni your son in law, si ni kweli?
Mtu mgani? Baba nani tena? Baba mtoto mgani?
You have love affairs with your son in law, right? Sema ndio ama hapana. Usishinde kuongea mambo mingi. You have affairs with your son in law kulingana na message zenye nilipata kwa simu yako, ndio ama hapana?
Hapana. Hapana.
Ni wewe ulisema ile kitu yote nitapata kwa simu yako, hata message, wewe ndio unafaa kublamiwa.
Hakuna kitu ilipatikana kama hiyo.
No, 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 listen, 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 listen.
Kitoo anaongea, alikuwa anaongea vitu zake.
Sasa tena unaingiza kichwa na umesema hutaki watu hapa.
So ni message na kuna namba yenye ilituma hiyo message kwa simu yako, si ni ukweli?
Kitu enda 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 mwambie.
Sikiza madam, kuna namba ambayo ilituma hiyo message kwa simu yako mwenye mlikuwa mnachati na yeye. So unataka kuniambia hiyo namba ni ya Kitoo?
Atasema alitoa wapi?
Namba ni ya Kitoo ama sio yake?
Pia Mama Reagan ni wangu na ndio huyu hapa.
Ndio ama hapana?
Hmm?
Mimi nilisoma Mama Reagan.
Huyo mama ni mkora, achana na yeye. Si unaona venye anawapeleka na ujanja mingi mingi.
Lakini huyu mama tusipochunga afande atatuingiza box.
Haeleweki. Eh? Haeleweki hapo anawapea story yenye
Bana,
Hata atasema.
hata eh?
wacha na yeye tuende systematically kwa sababu nasikia hata yeye mwenyewe ana understand. Madam, one thing ulisema aje?
Kuuzia kiduku. Anakupea kiduku.
Kitu chochote kitapatikana kwa simu yako tukuulize wewe ndio unajua. Ndio ama hapana?
Mm.
Ndio. Kwa message yako kuna simu na kuna communication mmekuwa mkifanya na your son in law ambaye ni baba yake mtoto ambaye uko naye saa hii. Nataka useme ndio ama hapana.
Ati hebu pardon. Hebu sijasikia hiyo vizuri ati.
Nakwambia kwa simu yako kuna communication messages mmekuwa mkicommunicate na your son in law ambaye ndiye baba yake mtoto Reagan ambaye uko naye ambaye mtoto Liam mwenye umepeana saa hii.
Mm. Mtoto Liam. Hiyo ni kitambo. He was flirting with me.
Okay.
Hatujai kuwa na uhusiano.
Okay, madam. Message ikitumwa kwa simu hii inakuja na date, ni ukweli?
Mm.
Tukienda tupate hizo date, nikikuonyesha ndio nakuuliza, nikikuonyesha hizo date
Na ilikuja before hata hii kisanga yote. Sasa hizi maswali zote zinahusiana nini na hawa? Sasa si watoke tu tuongee kama wayuko.
si lazima ona, wacha nikuambie, lazima tu tufuatilie ukweli na haki, na ukweli ukijitokeza, umejitokeza, hakuna kitu ya kuficha. Message ambazo mmekuwa mkicommunicate na your son in law sio za kitambo, ni za hivi karibuni, hata bado mama ya mtoto akiwa amepotea. Ndio ama hapana?